Na sasa niwaambie tu kwamba shughuli inaenda kuanza. Ladies and gentlemen, the time that we've been waiting for has now arrived. It's time for the WBO Africa Heavyweight Championship belt, which is going to take place in a few minutes from now. Ladies and gentlemen, coming from Postal Grounds, Tanzania, I would like to call to the ring right now, representing the red corner. Here is none other than Frank Shagembe.
Mafia Boxing Promotion.
Tanzania go. Tanzania. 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 Tanzania go, go, go. Tanzania go, go. Tanzania go, go, go. Tanzania 2026. Tanzania 2026. Yeah, Tanzania go. Tanzania, Tanzania go, go, go. Ah, Tanzania go, go, go.
The one who has entered the ring is none other than Frank Shagembe. And now, his opponent all the way from Accra, Ghana, Posta Grounds, make some noise for none other than Haruna Sabo Osumanu. Making his way into the ring is the defending champion, none other than Haruna Jitu Sabo Osumanu. Before we proceed, tafadhali aliyechukua mkasi wa dokta naomba arudishe. Ngumi hazitapigwa mpaka mkasi huo uweze kurejea. Lakini pia anayehusika na ring tunaomba uje kuifagia, kwa sababu referee amesema hawezi kuendelea na pambano kama hapa chini hapajafagiliwa. Tafadhali wanaohusika na ulingo waje hapa. Ladies and gentlemen, the time has come from the Postal Grounds, Kijitonyama, Dar es Salaam. The fighters are already in the ring. And now, I would like everyone who's around here to stand up for the national anthems of the two countries. Mabibi na mabwana, ni wakati wa nyimbo za taifa za mataifa haya mawili. Ningeomba kila mmoja aliyo hapa ndani hivi sasa aweze kusimama ili tuweze kutoa heshima ya nyimbo hizi mbili za taifa. Tunaanzia na wimbo wa taifa wa Tanzania, Tanzania National Anthem.
Asante sana. And now the national anthem for Ghana. Thank you. Ladies and gentlemen, the time has come from the postal grounds, Kijitonyama, Dar es Salaam. Mr. Mrisho Zayumba from Mafia Boxing Promotion in association with none other than Mr. Ali Zayumba and the promoter Anatoly are proud to present the main event of the night. Live on TV3, channel number 197 on the dish and 131 on antenna. And it's TV3 Sports Channel 416 on AzamTV. This bout is scheduled for 10 rounds of boxing. It is the WBO Africa Heavyweight Championship belt, sponsored by none other than ASUS, GSM, S&A Logistics, 8A1 Outdoor, CRDB Bank, Kombe Real Estate, Afia Water, The Habu Cosmetics, Basmat Restaurant, and the Robbie One Pharmacy. This bout is sanctioned by WBO Africa with the guideful eye of TPBRC Stewart, who's none other than Patrick Nyembera. This bout has been sanctioned by WBO with the President of Africa, none other than Mr. Samir Captan. This bout is the main card, is dedicated to none other than the President of Tanzania, Honorable Samia Suluhu Hassan. The judges at ringside. Judge number one, all the way from South Africa, Mr. Clifford Mbelu. Judge number two, all the way from Ghana, Mr. Mensa Akapo. And judge number three from Tanzania, none other than Pendo Njau. The referee in charge after the bell rings is none other than Roadstar Banner. And now that everything is set and the wheels are turning for the people present in the ground, those watching and streaming from all corners of the world, people, it's knockout time. Introducing first from the blue corner with his head coach Osman and Randy. But he wears his blue trunks, yellow and black. He's a professional record that stands at 20 fights, 17 wins, including 12 wins by the way of knockout. From West Africa, Accra, Ghana, from the streets of Jamestown Boxing Gym, he is none other than the former G-Bag heavyweight champion, West African Boxing Union heavyweight champion, the current defending WBO Africa heavyweight champion. Make some noise for none other than Haruna Sabo Osumanu. And now, from the opposite of the ring, he stands at the ringside. He is a warrior, wearing his silver and black trunks. His record of professional boxing includes a 10 perfect win, with 5 wins coming by the way of a knockout. He will be seeking to achieve being the belt champion for the WBO African heavyweight category for the first time. A rising star from Mafia Boxing Gym, a son of the single Tanzanians who are here, the number one ranked boxer in his weight category in Tanzania, holding the sixth position as a pound-to-pound boxer in Tanzania. He is in the rates of the African Boxers Union, heavyweight contender. Make some noise for none other than Frank Shagembe.
Now that that is done, let's hear a word from the referee.
Down, down. Go down. Go down. Good evening, guys. You're doing 10-3. Break, break, stop, stop. Obey my commands and defend yourself at all times. Any question, Frank? Any question, Osman? Good luck and touch gloves.
It's knockout time. Round number 1.
Pambano la sasa ambalo ni la kimataifa namkutanisha bondia kutoka Tanzania Frank Shagembe ambaye yupo upande mwekundu, yeye atakaa upande ule wa red corner akiwa amevalia yeye atakuwa amekaa upande wa blue akiwa amevalia bukta
Blue corner.
Bukta ya silver, yeah.
yake nyeusi kwa ndani, lakini nje akiwa na ule ufito wa silver.
Yeah.
Wakati mgeni ama mpinzani wake anaitwa Haruna Osumanu kutoka Ghana, ambaye yeye atakuwa yuko upande wa red corner.
Yeah.
Pambano limeanza. Hili ni pambano la uzito wa juu linalomkutanisha bondia wa Tanzania Frank
Shagembe.
Shagembe dhidi ya Haruna Osumanu.
Haruna Osumanu.
Tutarajie pambano la aina gani?
Cha kwanza tuweze kulipa uzito wake ni main boot. Ni main card ambayo ni ya siku ya leo. So inaleta picha ya kuamini kuwa ni moja kati ya buti nzuri, lakini kuna picha mbili hapa ambazo tunatakiwa tuzijue. Osumanu Haruna ni moja kati ya bondia mkongwe sana. Umri wake takriban miaka 45 hivi. Amepambana mapambano takriban 20 au 18 hivi katika safari yake ya ngumi, lakini kitu ambacho kinaweza kikakupa jibu ni kwamba anapambana na kijana mdogo. Kwa haraka haraka unaweza kusema ni mtu na baba yake. Frank Shagembe umri wa takriban miaka 25, bado mdogo kwenye career ya ngumi, lakini pia ni moja kati ya bondia ambaye anahitaji kuweza kufanya makubwa sana katika mchezo wa ngumi. Hauwezi kuijua njia mpaka upotee njia. Kuweza kupotea njia ndio kukutana na watu ambao wameshakutangulia katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ni moja kati ya kadi ambayo itaweza kutupa kitu. Huenda asiwe na energy kama ambayo anayo Frank Shagembe, lakini experience ya kupanda kwenye ring mara nyingi zaidi inaweza ikawa ni kitu cha kutupa majibu zaidi. Na ukiangalia mwili wake unaweza kusema ni wakina Tyson Fury.
Yeah, na bwana Osman unaona ameanza kwa utulivu kuchukua taarifa za mpinzani, hajarusha, sidhani kama hata kuna ngumi amerusha.
Yes. Hapana, hapana.
Ni kwenye kumsoma, naona hiyo jabu amejaribu, lakini mara muda mwingi amekuwa akifunga gadi kwamba akichukua taarifa za mpinzani kwamba je, ngumi yake ina power kiasi gani. Ukimwangalia mwili wake na hizo head movement ambazo amezifanya hapo kwa sekunde chache, unapata jibu kabisa kwamba hapa boxing ipo tofauti na mwili. Usiangalie mwili bwana.
Of course, na kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu ni kwamba huyu anatetea mkanda wa WBO, na ndio maana hata unamuona referee katika beji yake katika upande wa kushoto imeandikwa WBO na yupo pale mwenyekiti wa WBO.
Nice counter. Yeah.
Kwa hiyo tusichukulie ni pambano la kawaida, ni pambano ambalo Frank Shagembe akishinda anamvua ubingwa Haruna Osumanu ambaye ndo anashikilia huo mkanda. Kwa hiyo moja kati ya heavyweight, sekunde zimesalia chache raundi ya kwanza kumalizika.
Oh, kumbe Osmana ndo bingwa wa WBO. Nilikuwa nahisi labda ni mkanda ambao uko free.
Uko free? Hapana, yeye ndo anaoshikilia.
Kwa hiyo Shagembe anatakiwa aongeze umakini, anapigana na bingwa, anacheza na bingwa.
Yeah.
Yeah, umakini unatakiwa uongezeke kwa ndugu yetu Frank Shagembe katika kuhakikisha ana score kwenye raundi zote.
End of round number 1 for about that is scheduled for 10 rounds, which is a title belt on hand for the World Boxing Organization Africa Heavyweight Championship.
Raundi ya kwanza imetamatika na imekuwa raundi ya kuviziana sana. Ukimwangalia bwana Osumanu Haruna, yeye toka raundi ya kwanza inaanza amekuwa ni mtu wa kumwangalia mpinzani wake namna gani anaweza kufanya movement, anapiga panchi zake namna gani anaziba zile nafasi za yeye kuweza kukaunta.
Fighting out over at the red corner, it's none other than Osman all the way from Ghana, and fighting out of the blue corner, it's a Frank Shagembe from Tanzania.
Kwa hiyo ni pambano ambalo linachezwa kimbinu sana.
Our sponsors for the night are none other than ASUS.
Yeah.
We do have
Saidi Bwanga.
Naam.
GSM, and we are live on TV3.
Ni pambano la kimbinu lakini Kitu kimoja ambacho Frank Shagembe atafanikiwa kulingana na reach, kwa sababu kama unavyoona Shagembe ni mrefu kidogo kuzidi huyu bwana Osmano.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni diwani wa Msasani ambaye ni Yusuf Tosh, lakini vile vile Nasoro Chuma ambaye ni diwani wa Mkuranga, kata ya Vianzi.
Hiyo ni advantage kwake kwa kuweza kucheza kuweka distance, yani kutomkaribisha Osmano kuingia, kuweza kuscore na jab.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 2, round ya pili.
Na kama anajaribu kuingia kwa sababu yeye ni mrefu aweze kupiga zile uppercut ili amstopishe kuweza kutoweza kuingia huyu bwana Osmano.
Na kitu kingine ambacho nimeking'amua katika ile raundi ya kwanza wakati inatamatika, Haruna Osumanu anaonyesha kwamba ana ngumi nzito.
Yeah.
Of course, kutokana na mwili wake, mazoezi kama yatakuwa yamefanyiwa kazi, basi punch yake itakuwa nzito, kwa sababu ukitazama hata ile height ya mkono, I mean weight ya mkono ni nzito. Kwa hiyo huenda atakapopiga jab itakuwa ni jab kweli kweli, atakapopiga right itakuwa ni right kweli kweli, au akipiga uppercut. Na mwangalie namna ambavyo anatafuta timing ya kuangalia Frank Shagembe wapi ambapo ameacha space ili aweze kupeleka ngumi, na timing ni nzuri.
Nice jab. Nice.
Na Frank Shagembe anachokifanya ni kupiga jab katika uso wake.
Ana score, piga jab, jab, anatembea jab.
Yes.
Na huu ndo mchezo ambao utamfanya Frank Shagembe kuweza kumsumbua. Unaona kama hivyo kutoka kufanya movement, kupiga jab, kuscore na jab, jab right. Yeah, unafanya movement. Yeah, sio kubishana na mtu kama huyu.
Hili linanikumbusha pambano la Andrew Lewis dhidi ya Anthony Joshua, lile la marudiano ambapo Ruiz alipigwa akalalamika kwamba napigana na bondia ambaye akai katikati ya ulingo, yeye anahamahama.
Yeah. Sasa kuhamahama zote ni tactic ambazo bondia lazima uwe nazo. Yaani huwezi nikaingia kwenye ringi ukataka nicheze vile ambavyo wewe unataka. Sasa itakuwa ni haina maana ya mimi kufanya mazoezi. Nafanya mazoezi ili nije na mbinu tofauti na matarajio yako ili nije niweze kukupiga. Na ndio maana unamuona bondia Haruna akiwa na naweza nikasema mbinu za utofauti. Hadi hivi sasa panchi ambazo ameweza kurusha ni panchi za right ambazo amejaribu kuzipiga, lakini kutokana na kimo cha Frank Shagembe zimekuwa zinaishia hewani. Frank Shagembe akirudisha uso hivi akichezesha head movement imekuwa ni faida kwa upande wake. Kwa hiyo naweza nikasema kila mechi na approach yake. Yani huwezi ukaenda kupigana na Frank Shagembe ukaja na approach hii, alafu unaenda kupigana maybe na Fadhili Majiha ukaenda na approach ile ile, inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Yeah, nice counter.
Na tukiangalia hapa namna ambavyo
Mashabiki wanakwambia maliza. Unaweza ukasema ni kazi rahisi.
Na huenda wakati anataka kutumia hiyo advantage ya kumaliza akamalizwa yeye, ikawa ni vice versa.
Yeah.
na uzuri wa heavyweight, mapambano ya heavyweight huwa knockout ziko nje nje. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia knockout kwenye pambano hili.
Of course. Okay, the real meaning of heavyweight ni kwamba ngumi ni nzito hiyo.
Nice job. Yeah.
Kwa hiyo unapokutana nayo imeshiba, inaweza ikakudondosha na usiweze kuenuka katika hizo sekunde 10 ambazo utahesabiwa.
Yeah, nice job.
Frank ameonekana kuanza vizuri raundi ya pili, ana score alama, anapiga jab zinaingia, na akiwa pia anacheza kwa tahadhari kubwa sana kutokumruhusu bwana Osumanu Haruna kufika kwenye mwili wake. Raundi ya pili imetamatika.
End of round number 2. As I told you earlier, this bout is scheduled for 10 rounds with the belt on the line of the WBO Boxing Organization Africa Heavyweight Championship.
Raundi ya pili imetamatika. Ni mpambano wa hadhi ya kimataifa, mpambano wa ubingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo kuna kila kitu ambacho bondia anatamani kukipata usiku wa leo.
In the red corner, it's Haruna Sabu Osman wearing his black, blue, and yellow trunks. And in the blue corner, it's
Hapo
Kuna left hook
none other than Frank
alipiga
nimeiona bwana
Shagembe
left hook ya.
Osmano.
wearing his silver and black trunks.
Anatakiwa Frank Shagembe awe na makini, yani asimkaribishe kuingia.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Hamisi Mwinjuma, lakini tuko naye pia Dada Aisha kutoka Mafia Boxing, bila kusahau maskani ya viongozi wa makada Tanga almaarufu Kijiwe
Hivyo hivyo apige kwa umbali, anatoka, anascore, anatoka. Lakini akiruhusu huyu Osmano kufika kwa ukaribu, hiyo left hook tunaweza tukaiona ikafanya kazi, na ni left hook ambayo inaonekana ina nguvu sana.
Angalia namna ambavyo face reaction yake, kuna kama maumivu ambayo anayasikia Haruna Osmanu, na hii inaweza ikatafsiri kwamba
Shtua wakiwa wanafuatilia pambano hili, na pia Rosemary mdau wa ngumi kutoka kule Arusha tuko naye. Seconds out of the ring, seconds out of the ring,
Kuna maumivu ameyapata
maumivu ameyapata.
round number 3.
kutokana na zile jabu alizokuwa anakutana nazo za Frank Shagembe. Sasa tumeona raundi ya kwanza na ya pili. Tumeona namna gani mabondia wote walivyoweza kuingia, nidhamu ya hali ya juu. Tutegemee raundi ya tatu nidhamu itaendelea.
Oh, kwa upande wa Shagembe kwa hiki anachokifanya ni yuko sahihi. Anajaribu kubox, anajaribu kumweka mbali mpinzani. Ana score na jab, amkaribishi yani huyu bwana Osmano kuja kwa ukaribu. Moja ya mistake ambayo ataifanya Frank Shagembe Ni kumkaribisha huyu bwana kuwa karibu, kwa sababu huyu jamaa ana left hook kali na hiyo ngumi huwezi kuipiga kama ukiwa mbali.
Naona
Nilikwambia pale kwamba sura yake inaashiria maumivu na sijajua shida nini, sijui bega au mkono, na kama kuna namna hiyo inaweza pambano lisiendelee kwa sababu huu ni mchezo wa ngumi ambao unatumia mkono. Kama mkono unapata injury kubwa means kwamba
Naam.
ameumia,
Bondia anaendelea kukaguliwa na dokta.
na dokta anamtazama nini ambacho kimeweza kumsibu, lakini kwa namna moja ama nyingine ni mkono obviously, na ndio maana anamuonesha daktari kwamba ni mkono. Kwa hiyo uvumilivu kama anaweza kuendelea na pambano, pambano linaweza likaendelea, lakini tunasikiliza maneno ya
Kuna tofauti ya ugali na pilau.
Naam, fight
pambano
pambano,
imekwisha.
DJ, una
fight imekwisha.
limemalizika.
ngoma ya bonge la dada
Fight imekwisha.
Fight imekwisha.
tafadhali.
Pambano limemalizika kutokana na kutokuendelea kwa Haruna Osumanu ambaye matarajio ya wengi.
Fight imekwisha.
Alipokatia ndio hapo hapo. Nikisema knockout ya nisikie nini? Knockout ya! Knockout ya! Tusubiri matokeo rasmi.
Mafia Boxing Promotion.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of boxing, we do have the official results. In the third round, the opponent all the way from Accra, Ghana, decided that the new year has started and ended right there and then.
Umeona mkanda ule pale.
Hence, this is a technical knockout and you are new. Kabla hatujatoa matokeo haya rasmi, tungemuomba mwenyekiti wa TPBRC, tafadhali tunakuomba hapa pamoja na mgeni wetu rasmi, kwa sababu hii ndiyo main bout of the night, ili muweze kuja kutoa zawadi hii.
Mafia Boxing Promotion.
Naam.
Asante sana, naona viongozi wote wameshafika, lakini wanavyosema ubaya wa sura sio ubaya wa roho. Matokeo tunayo hivi sasa, and the results are as follows. It was on the third round, the opponent said he cannot continue anymore from the injury of his arm. Hence, this is a technical knockout, and your new champion for the WBO Africa Heavyweight Championship, representing the blue corner, none other than Frank Shagembe.
Mafia Boxing Promotion.
Yes, na kama tulivyoona kwamba pambano limetamatika mara baada ya bondia kutoka Ghana Haruna Osumanu ambaye alikuwa bingwa mtetezi
Wa WBO Africa.
wa mkanda wa WO Africa kushindwa kuendelea na pambano kutokana na kupata maumivu ya mkono.
Yeah.
Hivyo basi refari wa mchezo wa leo kuweza kumaliza mchezo husika.
Mafia Boxing Promotion.
Tupo sehemu salama, tupo kwenye safari salama kwa kijana Frank Shagembe.
Of course, kwa sababu matarajio ni kwamba kubakisha mkanda katika ardhi ya Tanzania na amefanikiwa kuweza kuubakisha no matter what kimetokea, lakini all in all ubingwa ni ubingwa.
Mafia Boxing Promotion.
Tunavyozungumza a new WBO winner kwa sasa hivi kwenye heavyweight ni Frank Shagembe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kwamba bondia wetu ameweza kuondoka na ushindi huo, lakini hii ni exposure na ni motivation kwa mabondia wengine wa Kitanzania wakipata international game wahakikishe wanadominate ushindi, wanabakisha ushindi nyumbani. Inapotokea wameenda nje, waoneshe ubora wao kwa viwango vyote. Wakipata knockout inakuwa vizuri sana kama hii ambayo imetokea hapa.
Bwana Shaban, Bwana Saidi Bwanga, ulitegemea kwamba pambano litamalizika namna hii?
Kwa aina ya ubingwa ambao unachezewa na hawa wote ni mabondia wenye viwango wa kuchezea huo ubingwa. Sikutarajia, lakini mistake imetokea kwamba kuna mtu amepata injury, hauwezi kulazimisha, akaona siwezi kulazimisha, nikaendelea nikapata matatizo zaidi. Yeah, kwa hiyo fight imemwangukia Frank Shagembe na ubingwa mkubwa wa WBO Africa. Ni kazi kwake sasa Frank Shagembe kwenda kuulinda au kuutunza mkanda huo ili usiende sehemu nyingine, atudhihirishie Watanzania kwamba mkanda upo sehemu salama. Naam, ndugu yangu.
Mafia Boxing Promotion.
Naona lile shangwe la mwaka mpya linaendelea. Mashabiki wa Frank Shagembe wameamka. Hivi inaruhusiwa baada ya muda gani bondia kuomba rematch?
Of course bondia anaruhusiwa kwamba rematch kama atarecover na ni almost miezi 3. After miezi 3, kwa maana tunaamini baada ya miezi 3, inategemea na fight imeisha vipi, lakini kama itakuwa imeisha vizuri, kwa maana miezi 3 inatosha bondia kurecover na kuweza kuomba rematch na kuweza kufanya vizuri. Naam.
Kwa hiyo kuna, kwa mfano mimi nikawa bingwa wa WO Africa, nikawa sina interest ya kupigana, ni lazima nipigane pale ambapo WO wao wataponichagulia bondia.
Naam. Ya, mikanda ina sheria, yani sio kwamba wewe una uwezo wa kumchagua kila aina ya bondia. Kuna muda mikanda unavyofikia, umekaa nao muda mrefu, unatakiwa uutetee na wana muda wao. Kwa mfano unaweza ukapewa mwaka mzima uweze kuutetea, ukishindwa kuutetea, kwa maana mkanda unaweza ukachukuliwa akapewa mtu mwingine, au mkanda ukawa vacant, yani kwamba hauna bingwa, ukawa vacant hauna bingwa, mtu yote anaweza akaja akaupigania. Yeah.
Ubingwa wa leo ambao Frank Shagembe ameushinda utakuwa ni motisha kiasi gani kwa yeye kuendelea kupambana na kufika mbali katika career yake hii ya boxing?
Ni motisha kubwa kwa sababu ni ubingwa mkubwa wa Afrika. Afrika nzima ubingwa wanaojua, kwa hiyo ni kazi kwake kwenye kuutetea.
DJ Kamatia, tusifanye machizi, tutakuwa baadaye machizi zaidi, au sio?